من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. أخرجه المسلم. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii na hadithi zilizopita zinapatikana katika YouTube channel. Niwaombe mwandike jina makhsus na kisha muweze kusubscribe, lakini kwa zaidi niwaombe muweze kushare katika groups mbalimbali na kwa watu tofauti tofauti. Naamini mwenye kufanya hivyo Allah tabaraka taala hawezi kumwachia hivi, atamlipa kila hatua biidhnihi subhanahu subhana. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.